Yes, yo bane, what gwan, what's poppin, what's good? Moja kati ya headline ambazo zimezidi kutembea katika mitandao ya kijamii za muhusu ex wa mtu mzima Burna Boy ambaye anafahamika kwa jina la Stefflon Don amefichua sababu iliyompelekea kuvunja mahusiano yake na star mkubwa kutokea bara la Afrika na duniani kwa ujumla, hitmaker wa nyimbo ambayo inaitwa Rasi Rasi, namzungumzia mtu mzima Burna Boy bana. Mrembo huyu amesema kwamba nilimwacha kwa sababu Burna Boy hawezi kunipa ujauzito, na kubwa zaidi hakuwahi kuniridhisha kitandani kwa sababu performance yake ya kitandani ni mbovu sana bana. Kwa mujibu wa marafiki zake wa karibu wa mrembo huyo ambaye ni rapper pia, aliweza kusema kwamba yo bwana Burna Boy kuna muda fulani hivi alikuwa akikaa kitandani na ubi mdada kwamba jogoo alikuwa pande mtungi mzee wangu. Hizi stories zilikuwepo chini chini, lakini mrembo huyo ameweza kuthibitisha siku ya jana. Lakini masaa machache kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, mtu mzima Burna Boy aliposti na kusema kwamba ni kweli sina nguvu za kiume na siwezi kumpa ujauzito mwanamke, lakini nina pesa nyingi sana na kwangu pesa inatosha bana, au sio? Watu wengi na kuweza kusema yo bwana, hii issue basi itakuwa ni ya ukweli bana. Imekuwa ni issue ambayo ni kubwa sana yani katika mitandao ya kijamii, na Burna Boy baada ya kuaminisha watu hivyo, na watu wameamini kwamba star huyu wa music barani Afrika na duniani kwa ujumla kwamba yo huenda ni kweli Burna Boy akawa na tatizo hili, kwa sababu Burna Boy ni mtu ambaye hana mtoto kweli, hana mpenzi, ameonekana akiwa na mambo fulani hivi ambayo watu wengi amezua maswali kichwani kwao na kusema yo, it is true this man, kuna matatizo ambayo yanaendelea bana. Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Unahisi udemu alikuwa sahihi kumchana mtu mzima Burna Boy katika mitandao ya kijamii kwamba yo bwana, huyu mshikaji ni moja mbili tatu, msimuone hivi, lakini matatizo yake ni haya na haya. Mwanamke kuweka udhaifu wa mwanaume wake hususan ex, wewe unahisi ni kitu fulani ambacho kina make sense? Drop comment yako, andika maneno yako hapo chini, uona maoni gani mzee wangu? Heshima zetu sitakurudishia wewe. ROBBY the PV Public Voice, that is my name. I'm out.